Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, tena napenda kumkaribisha tena katika tutorial yetu nyingine ya tatu, na leo nitakuwa niko katika moja ya series ambazo nilikwambia kwamba ziko 14. Nitakuwa naelezea kuhusiana na maajabu ya mti wa ubani maka, ambao ubani huo umeitwa kuwa ubani maka kwa sababu ya kuwa ni mti ambao wenye kuwa na matukufu makubwa sana, ndio maana yake. Kwa hiyo mti huu ni moja ya antibiotic kubwa sana watu wa ndugu watazamaji, na mti huu watu wanauchukulia na ni wa mti huu watu wanazungumzia ni wanaona ni vitu vya kawaida pamoja na ubani wake, lakini unaweza ukafanya mambo makubwa sana kupitia ubani maka na ukashangaa vitu hivyo vinatokea bila kushughulisha wala kushaurisha na wala kuongeza kitu cha aina yoyote. Kama nilivyokuwa nimekuambia katika sehemu yetu ya pili kwamba nitakuja nitakwambia leo kuhusiana na njia ya kuweza kuonesha maajabu ya ubani na namna inavyofanya kwa wale wanayetaka kuharibikiwa katika swala la ndoa yao. Ubani maka unaweza kuwa ni suluhisho kwako na ukaweza kujua jinsi ya kuweza kumaliza hilo tatizo. Ili tuweze kuyajua haya, ndugu mtazamaji, ni kukaribisha sana katika tutorial yetu hii na niseme karibu sana. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba ndugu mtazamaji, leo nitakuwa ninazungumzia kuhusiana na jinsi tutakavyoweza kutatua matatizo ya wale wanandoa. Wanandoa wanakuwa na kusidiwa na vitu vingi sana, husda, chuki, mambo kibao yanaweza kutokea kwao. Sasa moja ya antibiotiki ambayo inaweza ikasaidia katika kuondosha hizo chuki na jambo la ndoa likapita, na hawa wanandoa wakawa ni wabarikiwa, na hawa wanandoa wakawa ni wapendwa katika maisha yao. Kukosana katika masuala ya ndoa ni jambo la kawaida. Watu wanakosana na wanakaa chini, wanazungumza ya kwao yanakwisha. Lakini unapoona wanandoa wanagombana, wanashindwa kuelewana, ujue ndani yake kuna vidhabidhabina, kuna mashenzi, kuna mashaitani, kuna wanaojifanya wao wanajua kushauri, na hao ndio majini subiani ambao wanaharibu ndoa za watu, wanaharibu familia za watu. Sasa watu hawa dawa yao ni kitu kimoja tu, huwa wanapigwa na ubani maka, ambao ubani huu ndugu mtazamaji, utakapokuwa umeupata ubani huu unapatikana maduka ya dawa za asili, maduka yote, na unaweza kuupata ubani huo na ukaweza kukufanyia maajabu makubwa sana iwapo wewe utakuwa uko ndani ya mahusiano ya kindoa, uko katika suala la ndoa, unataka kuoana na mtu, unataka kuolewa na mtu, unataka kufanya nusura kwa mtu, au umeshaoana na mtu, ndoa yako inakuwa ina matatizo kibao. Sasa moja ya kitu ambacho kinaweza kikawa ni cha haraka katika kuweza kufanya matibabu ya haraka ukaweza kuondosha hilo tatizo ndani mwako ya wewe na mke wako, mkaelewana na mkaondosha hizo chuki, kuna kitu kinaitwa ubani maka. Ni aina ya vipunje fulani ambavyo vinawekwa kwenye moto, vinaweza vikatoa harufu nzuri, na ile harufu nzuri ukawa ukitenga, ukisema maneno fulani kupitia ile harufu, yule sheitani, yule jini, hata akiwa ni mtu jirani yako, rafiki yako, ni mtu ambaye mko naye pamoja, mtu huyo kuanzia siku hiyo hatoweza tena kukuja kukuharibia, kwa sababu utamgundua kwamba yeye ndiyo sheitani kidhabidhabina anayeweza kuharibu moja ya maisha yako katika familia yako. Sasa huo ubani unautumiaje na unaufanyaje? Ndugu mtazamaji, unatakiwa kufanya ubani, kununua aina ya ubani maka, ambao ubani huo unanunua kiasi cha robo, na ubani huo utaandaa moto, na kisha baada ya hapo utavizia muda wa usiku ambao wewe unajua muda wako, mke wako yupo na wewe uko nyumbani. Utaandaa ubani huo, na kisha baada ya hapo utachukua zile punje na kuweka ndani ya moto, na kisha baada ya hapo utaanza kuongea maneno yako kwamba Mwenyezi Mungu, nimemuoa mke wangu fulani bini fulani, au Mwenyezi Mungu, mimi nimeolewa na fulani bini fulani, huyu mtu ambaye nimeolewa naye ni mume wangu wa ndoa au ni mke wangu wa ndoa. Mwenyezi Mungu, ndani ya ndoa yangu au ndani ya mahusiano yangu mimi na huyu mtu niliye naye, Mwenyezi Mungu, kumeingia kuna vitu vinaitwa sheitani, maibilisi, ambao watu hawa wanataka kuja kuniharibia mahusiano yangu na ndoa yangu ili wao waweze kufanikiwa katika shughuli zao. Mungu, na kuomba watu hawa kupitia maombi haya wapige na wasambaratike na waweze kuumia juu ya Kuweza kuniharibia juu ya shughuli za maisha yangu. Unaongea maneno hayo na mengine na maneno mengine mbalimbali. Kwa hiyo unazungumza yale maneno, unakuwa pale kwenye moto umeweka kijiko kimoja cha ubani, na iwe ni ndani, kwa sababu kinachotakiwa ni ile harufu iwe ndani ya nyumba yako, ili kuweza kama kimwili, kwa sababu unapokuwa unafukiza nyumba na wewe unakuwa uko unajifukiza. Kwa hiyo kama kuna kitu kilipigwa mwilini, kama kuna kitu kilipigwa kupitia nyumba yako, na yeye mke wako akiwa hapo hapo au mume wako amepigwa yeye, wewe hujui wala yeye hajui, lile swala pale litaondoka, na zoezi hilo unatakiwa kulifanya ndani ya siku 30, ambazo kila siku utakuwa unachoma kijiko kimoja cha ubani ndani ya siku 30. Ima sasa kuna mtu mwingine anakuambia bwana, mimi ni mtu msafiri au nakuwa na shughuli nyingi, naweza nikapitiwa, naweza nikashindwa. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ndugu mtazamaji ni kutimiza siku 30. Unaweza ukachoma wiki hii, ndani ya wiki ijayo ukachoma mara mbili au mara moja au unaweza, lakini utaratibu wake maalum unatakiwa ubani huo uweze kuchomwa ndani ya siku 30. Tatizo hilo ndugu mtazamaji litakuwa limekwisha, na hata kama litakuwa halijaisha utakuwa umewagundua wote wanayeweza kukuharibia hiyo kitu yako au hayo maisha yako ya ndoa. Na uzuri wa ubani huo na maajabu ya mti wa ubani, unapouchoma tu ukilala, unaoneshwa kila kitu, unaonyeshwa mambo yote yanayofanywa juu yako, utayaona na adui yako utamuona. Na mtu hata kama alikutapeli, amekuibia, unataka kumjua, choma ubani maka, utamjua mwizi wako ni nani. Sasa hivi vitu ndugu mtazamaji, unatakiwa ili kujua namna ya kuweza kuifanya, tumekupa maelekezo na wewe nunua ubani, alafu kisha kafanye tulivyokuelekeza, alafu wewe mwenyewe utaona majibu yake yatakavyokuwa yametokea. Na kuna baadhi ya watu wengi unaweza kuwa umetoa tutorial kama hivi, wengine wanaweza kukwambia bwana, nataka unifanyie, au bwana nataka unifanyie hivi. Sisi tutakufanyia kwa namna yoyote utakavyokuwa umetaka, ima unaweza ukajifanyia wewe mwenyewe pindi utakavyokuwa wewe umetaka. Lakini tuna mafundisho mbalimbali ambayo yanaweza kukusaidia ndugu mtazamaji katika kuweza kujua jinsi ya kuweza kutatua matatizo yako mbalimbali kupitia moja ya mafundisho yetu. Na kama itakuwa ndio kwa mara yako ya kwanza umeangalia video hii, basi tuna video yetu ya kwanza, ya pili mpaka hii ya tatu ambayo tunazungumzia kuhusiana na maajabu ya ubani maka na mti wake. Sasa haya yote ndugu mtazamaji, tutakuja tunaendelea kujifunza hapa hapa katika pakeji hii ya maajabu ya mti wa ubani maka. Katika moja ya tutorial hii ambayo nimekufundisha ndugu mtazamaji, sitakuwa na mambo mengi sana, nikutakie kwamba tutakwenda katika sehemu yetu ya nne, ambayo sehemu hiyo tutakuja kujua ubani maka una maajabu gani katika hilo jambo ambalo litakuwa katika sehemu yetu ya nne. Sitakuwa na mambo mengi sana ndugu mtazamaji, nikushukuru sana na niseme kwako asante.
Nakushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuwa wewe ni wa kwanza ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyangu, na kama ndio mara yako ya kwanza umeangalia video hii iliyopita, basi nikusihi tena uweze kuendelea kusubscribe katika chaneli yetu hii na uweze kuwa ni mwenye kuwa unapata mafundisho yetu na contact mbalimbali. Lakini pia vile vile usikose ku like kama utakuwa umependwa na video hizi ambazo tunakuwa tunafundisha mambo kede na mambo mbalimbali. Lakini usikose kucomment kwa kile unachokihitaji, labda tufundishe au unataka kujua kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinahusiana na masala mazima ya jinsi tutakavyoweza kutatua matatizo yetu. Katika moja ya mafundisho mengine ambayo tulionayo mengi, tuna aina ya mafundisho mengi sana ambayo yako online, na pia vile vile tuna zawadi maalum kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu, na zawadi hizo tumeandaa aina ya zawadi tatu. Zawadi ya kwanza ni moja ya kitabu ambacho kinahusiana na masuala ya formula, njia za kuweza kujifunza kuhusiana na masuala ya dua. Dua ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana kinachotakiwa kufanyika kwa mtu ili aweze kupata baraka kwa Mwenyezi Mungu na maisha yake yawe ni yenye kubarikiwa. Kwa hiyo unapaswa kujua namna ya kufanya maombi mbalimbali yanayoweza kukusaidia juu ya kuweza kuondosha matatizo yako ya kibinadamu. Na jambo la pili ni kitabu kinachohusiana na masala mazima ya viumbe, malaika na majini. Na vitabu hivi tunavitoa bure kutokamana na mazingira ya wateja wetu ambao wanaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Na jambo la tatu ni kitabu kinachoitwa cha tiba asili, dawa za mimea.
Kitabu hiki ni muhimu sana kwa wewe ndugu mtazamaji, ukipata kitabu hiki ili uweze kujua ni mimea gani ina faida gani na inaweza kukusaidia nini katika shughuli zako. Vitabu hivi ndugu mtazamaji tunavitoa bure na vitabu hivi haviuzwi, na unaweza kupata vitabu vyetu kwa kupata linki na maelezo katika kila video ambayo tutakokuwa sisi tumekuwekea. Cha msingi kwako wewe ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe katika chaneli yetu hii na ili uweze kupata mafundisho yetu mbalimbali, na pia vile vile tembelea ukurasa wetu wa Instagram, pale utajifunza vitu mbalimbali, na usikose kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook page ambayo unaweza ukajifunza mambo mbalimbali. Katika ukurasa wetu wa website ya drjalaleni.spot.com utaweza kupata moja ya hivyo vitabu ambavyo tumekuwa tumekueleza vitabu hivyo mbalimbali, na moja ya vitu mafundisho mengi utaweza kuyapata hapo. Ni kushukuru sana kwa kuwa umeangalia moja ya tutorial yangu leo, na niseme kwako asante na nikutakie siku nyingine njema. Asante.